Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mimi naomba nisiendeleze mjadala wa mawigi, wanawake wenzangu wamesema sana na nawaunga mkono, japo mimi sisuki mawigi. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi nichangie kidogo kwenye hoja hii ya Finance Bill. Na nimkumbushe tu Naibu Waziri wa Fedha na Waziri wa Fedha kwamba mara nyingi sheria ambazo hizi mapendekezo mnayoleta ya kuongeza kodi au kuboresha mazingira ya kodi, tangu nimeingia bunge hili yamekuwa ni mapendekezo ambayo yana mtizamo wa muda mfupi. Lakini pia pamoja na kazi kubwa ninayoamini mnaifanya nyuma ya pazia, mnajipa muda mfupi kujitathmini uwezo wenu wa kutekeleza yale ambayo mmeyapendekeza. Na hilo limeonekana katika uondoaji wa VAT katika taulo za kike, imeonekana katika mambo mengi ambayo mmefuta katika mapendekezo mliyoleta mwaka jana na mwaka juzi. Kwa hiyo nishauri tu Mheshimiwa Naibu Spika kwamba Wizara ya Fedha inapoleta mapendekezo ya kodi, kwanza ilete mapendekezo ambayo tuna uhakika ni endelevu, lakini pili ijipe muda wa kutosha wa kujaribu mapendekezo yao na sio mwaka mmoja au kama wanaofanya nusu mwaka, kwa sababu mwisho wa siku haileti tija, na ninaamini ni rasilimali nyingi zinatumika, rasilimali fedha, rasilimali muda na research zinafanyika kuweza kutuletea hapa mapendekezo hayo. Ninaamini hivyo Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini baada ya kusema hayo, niongezee kwamba tunayo changamoto kubwa na Waziri wa Fedha amekiri kwenye swala la vitambulisho vya wajasiriamali. Hili tulilisema tangu mwanzo wakati linaanzishwa. Na kwa bahati mbaya Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri sasa inabidi ni wakati mwafaka bunge litafute namna ya kufanya lobbying ya kuleta hoja nzito zenye maslahi makubwa kwa wananchi ndani ya jengo hili, kwa sababu hoja inapoonekana imetoka upande wetu, hata kama iwe nzuri kiasi gani, yani kuna watu wanaona ni bora tuipinge afu tutakubaliana nao baadaye. Na haya tutayaona hata kesho Mheshimiwa Naibu Spika kwenye mswada wa kesho wa mabadiliko madogo ya sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, Waziri wa Fedha amekiri kwamba mapungufu makubwa yapo kwenye vitambulisho vya ujasiriamali, na vitambulisho hivi havina jina, vitambulisho vya ujasiriamali havina picha, havina saini ya mtoaji, haieleweki hizo pesa zinazokusanywa zinaenda, yani hamna mfumo maalum na wala hatujui ni namna gani tutazifanyia audit pesa hizi. Kwa hiyo mimi niombe, pamoja na kukiri serikali kwamba kulikuwa na makosa fulani fulani wakati wa kutekeleza agizo hili la Mheshimiwa Rais, naomba lisitishwe kwa muda zoezi la vitambulisho vya ujasiriamali mpaka pale mtakapopata namna bora ya kukusanya mapato haya. Maana tulishauri kwamba lisifanyike. Mheshimiwa Naibu Spika, nikufahamishe tu kwamba kitambulisho cha mjasiriamali kina bei kubwa kuliko kitambulisho cha utaifa. Kitambulisho cha utaifa kinatolewa bure. Kitambulisho cha mjasiriamali unalipia shilingi 20,000. Ukipewa kitambulisho cha taifa unakaa nacho milele, ni cha kwako, hakuna kurenew. Lakini cha mjasiriamali kinakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo niseme vitambulisho hivi vya ujasiriamali ipo haja kubwa.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa, taarifa.
Mheshimiwa Salome Makamba, kuna taarifa. Mheshimiwa Haonga.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hivi vitambulisho vina mapungufu mengi, kwamba havina picha, havina jina, kwa sababu mchakato wake haukuanzia bungeni, ulianzia Ikulu na wakuu wa mikoa na wilaya waliitwa kule. Kwa hiyo tungeweza kushauri vingeanzia bungeni, tungeshauri viwe na picha. Kwa hiyo nadhani hii ni taarifa tu ambayo nataka nimpe kwamba siku nyingine wakumbuke kwamba bunge lipo, linaweza likashauri namna bora ya kuweza kufanya mambo.
Mheshimiwa Salome Makamba, endelea na mchango wako.
Nakushukuru Mheshimiwa Haonga. Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee kuhusu, nimemaliza kuhusu vitambulisho vya ujasiriamali na kitu ambacho napenda kushauri kwenye bunge lako tukufu ni kwamba visitishwe na ikibidi vikirudi vitolewe bure.
Taarifa Mheshimiwa.
Pia Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kuchangia kuhusu sheria ya ushuru wa forodha
Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Salome, kuna taarifa nyingine.
wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Oh.
Naam.
Mheshimiwa Maulid Mtulia.
Taarifa. Mtulia. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kumheshimu sana mchangiaji, lakini kwa nataka nimpe taarifa ya kwamba vitambulisho vya wajasiriamali vilikuja vikiwa ni mbadala wa kodi kubwa ambayo wajasiriamali walikuwa wakilipishwa shilingi 500 kila siku, na kwa kupata kitambulisho kile wanalipa chini ya senti shilingi 50 kwa siku.
Kusitisha kitambulisho kile maana yake ni kuwarejesha wajasiriamali kwenda kulipa shilingi 500,000 kwa siku, ni sawa kwa mwaka 180,000. Taarifa hiyo.
Mheshimiwa Salome Makamba.
Namheshimu sana Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, lakini nimwambie kwamba waziri wa fedha amekiri vitambulisho vina mapungufu. Hata wewe ni nani unataka kupotosha bunge hili? Vitambulisho vya wajasiriamali, ushauri wangu ni kwamba vina mapungufu makubwa na serikali imekiri, na ninaishauri serikali isitishe zoezi la vitambulisho hivi mpaka taharuki ya utekelezaji wa vitambulisho itakapotatuliwa.
Taarifa, taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee na sheria ya ushuru wa forodha ya Jumuiya ya Afrika
Taarifa.
Waheshimiwa Wabunge, taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Makamba.
Mashariki.
Taarifa.
Mheshimiwa Nchambi.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninampongeza sana mbunge, anaendelea kuchangia, anaonyesha hisia za kutetea wajasiriamali, lakini nitaka nimpe taarifa, hata madaktari wanapokuwa hospitali wanapokutana na challenge kwa mgonjwa huwa hawasitishi huduma ya mgonjwa, wanamweka pembeni, alafu wanaanza kutafuta solution. Kwa hiyo wakati tunatatua changamoto hizi, vitambulisho hivi vitaendelea kuwasaidia kwa sababu mwanzo waliumia kabla ya vitambulisho hivi. Kwa hivyo nitaka tu nimpe taarifa mchangiaji, vitambulisho hivi akili visisitishwe kwa sababu mwanzo tulikuwa na tatizo kubwa kuliko hili la hivi sasa. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Salome Makamba, malizia mchango wako.
Mheshimiwa Naibu Spika, huyo hakuwepo bungeni tangu tumeanza bunge la bajeti, kwa hiyo alikuwa na hamu ya kuchangia. Niseme hivi kuhusu sheria ya ushuru wa nondo. Serikali katika mswada wake iliyoleta wanasema kwamba wameongeza bei ya ushuru kwa nondo zinazotoka nje ya nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nakubaliana na serikali na measures zinazochukua. Kitu ambacho napenda kuishauri serikali, watengeneze mazingira mazuri ya uzalishaji wa malighafi ndani ya nchi. Tulipokuwa tunashauri kuhusu SGR na Stiegler's na whatever mradi wa Rufiji, walisema kwamba kile chuma hakifai. Basi kitafaa angalau kwenye nondo tujenge. Mheshimiwa Waziri, tunakuomba utusaidie kupushi mradi wa Mchuchuma na Liganga kwa sababu tutapata chuma cha kutosha ambacho kitatusaidia kucompete, kushindana na vyuma vinavyotoka nje ya nchi. Nije kwenye mabomba ya plastiki. Mheshimiwa Naibu Spika, haya nayo pia yamepandishwa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni shahidi. Hapa bungeni likiulizwa swali linalohusu maji, maji safi na salama, wabunge wote wanasimama. Wanataka kujua hatima ya maji. Leo hatujawafikishia wananchi maji safi na salama, na yanayotumika ni haya mabomba. Hivi serikali haioni umuhimu wa kuondoa kodi kabisa kwenye mabomba haya ili wananchi wapate maji safi na salama? Mimi sioni sababu bado. Na alisema juzi Mheshimiwa Naibu Waziri wakati anahitimisha wa fedha kwamba kuna bidhaa ambayo ni bidhaa ya msingi kwa wananchi. Kwa hiyo tusiwaadhibu kwa sababu ni lazima watanunua.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Tuwape bidhaa hii ipatikane, watu wapate maji safi na salama.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwa haraka kwenye incentive katika taulo za kike. Mimi nakubaliana na serikali kwamba wamefanya utafiti wao, wanasema kwamba eti walaji wa mwisho bei haijapungua ya taulo, na wanasema kwamba wametengeneza mazingira ya kuleta viwanda. Tunayo miaka miwili, Naibu Spika, ambayo wananchi na watoto wetu utu wao utadhalilika kwa sababu ya kushindwa kujistiri ili waweze kuhudhuria katika masomo. Serikali iwe sikivu, iwasaidie tupate taulo hizi angalau bure kwa hiyo miaka miwili mpaka pale watakapoamua kwamba viwanda hivi vianze kufanya kazi na kuzalisha. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Global Education Link kwa niaba ya Jinju Medical University kilichopo China wanakutangazia nafasi za masomo katika fani za afya kwa ngazi ya degree. Kwa ushauri na udahili, tembelea ofisi zetu makao makuu Dar es Salaam na katika matawi yetu yaliyoko Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya.